Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo na ninakukaribisha katika kipindi cha leo kizuri katika channel yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi rafiki yako na ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Kitua. Karibu. Mahali hapa ni kisima na chemchemu ya uzima wa kiroho na kimwili. Ni mahali ambapo ndipo utakapopata mafundisho sahihi yasiyogoshiwa kwa jina la Yesu. Basi nataka tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyo popote anaponisikiliza. Mungu, nyanyua chemchemu ya uelewa na ufahamu sahihi katika jina la Yesu, na hatimaye mpe kuelewa kile ambacho Mungu wetu umekikusudia na kile ambacho Bwana unataka kithibitike katika jina la Yesu. Amen. Basi endelea kuwakaribisha wengine popote walipo, watumie SMS, wapigie simu, waambie kipindi kizuri katika channel pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV kiko hewani na kinaletwa na rafiki yako na ndugu yako mpendwa Daniel Kitua. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka tujifundishe somo linaloitwa kusikia sauti ya Mungu ni lulu ya thamani maishani mwako. Kusikia sauti ya Mungu ni lulu ya thamani maishani mwako. Unajua watu wengi hawajajua maana ya thamani ni nini. Lakini thamani ni uzito ama ubora ama uzuri wa kitu fulani ambacho uzuri ule unakifanya kile kitu kiwe juu zaidi ya vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusikia sauti ya Mungu nimekufananisha na lulu. Kwa nini lulu? Yesu alitoa mfano wa yule mfanyabiashara aliyekuwa anafanya biashara ya lulu. Alipokwenda na kukuta shamba lina lulu kubwa na nzuri, akaenda akauza vyote alivyo navyo ili apate kuinunua ile lulu nyingine nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitajitahidi kwenda taratibu ili unielewe. Lengo langu si tu kupiga kelele ama kukimbia. Lengo langu ni kujenga watu watakaokuwa na uhakika na kile walichokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lulu ni kitu cha thamani. Kwa hiyo ninaifananisha hoja ya kusikia sauti ya Mungu sawasawa na lulu ya thamani iliyofichika. Kumbuka yule mfanyabiashara alikwenda kuuza vyote ili aje kuinunua ile lulu ya thamani iliyokuwa imefichika katika shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kupata ufunuo wa Mungu au kusikiliza na kusikia na kuielewa sauti ya Mungu ni jambo la msingi sana katika maisha yako, katika kuiendea hatima yako. Wanadamu wengi wanaishi katika mateso mazito, japokuwa wameamini, lakini wanaishi katika kushindwa kwingi kwa sababu hawaisikii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoangalia neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 13 ule mstari wa 45 na 46. Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 45 na 46. Kuna maneno mazuri hapo ambayo Bwana Yesu alitaka watu wayaelewe, na alipotoa mfano ule sio wengi walioelewa maana yake, lakini ninaamini sasa kwa neema ya Mungu, Mungu atakupa uelewa sahihi, Mungu atakupa namna sahihi ya kuelewa kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe. Katika kile kitabu cha Mathayo, ile sura ya 13, na ule mstari wa 45 na 46, Yesu anatoa mfano wa thamani sana, mfano wa thamani sana kwa habari ya lulu, mfano wa thamani sana. Mathayo 13 mstari ule wa 45 mpaka 46 anasema, tena ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua lulu ile. Alikwenda akauza vyote alivyo navyo kwa ajili ya kuinunua lulu ile.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maisha yako ni kama biashara. Maisha yangu ni kama biashara, yanahitaji kitu cha thamani. Mungu anahitaji maisha yetu kila siku yaboreshwe. Kama leo yalikuwa hatua hii, yanataka thamani yako iongezeke. Na njia pekee ya kuongezeka thamani, njia pekee ya kuongezeka thamani ni kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amemwekea kila mtu mwisho mwema, ama amemwekea hatima. Katika lugha ya Kigiriki inaitwa telos. Telos manake ni hatima, ni hatima njema. Ndicho Mungu anachosema, na ndiyo yale maneno aliyoyasema katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Na tazama kila alichokifanya ni chema sana. Mungu hakuumba kibaya hata kimoja, aliumba vitu vyote vikawa vyema. Kwa hiyo kuisikia sauti yake inatupa fursa na kutuonyesha mwelekeo sahihi wa kuendea hatima yetu. Kwa hiyo tunapokosa sauti hiyo, tunabaki tukiishi maisha ya kubahatisha. Tunabaki tukiishi katika kitu kinachoitwa random life. Watu wanaishi katika random life kwa sababu hawapati mwelekezo sahihi, hawapati njia sahihi ambayo ndiyo itakayowapelekea. Sikiliza, maisha yako, hatima yako ilitengenezwa na Mungu kwako. Ili kuishi huko duniani unapaswa kusikiliza mwelekeo na hatua moja baada ya nyingine kukupeleka kwenye mwisho ulio sahihi. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Sasa sikiliza, utafundishwaje kama usikii? Utaelekezwaje kama husikii wala huoni? Kwa hiyo Mungu anahitaji watu wapate kuisikia sauti ya Mungu, na hii sauti ya Mungu inakusababisha uishi maisha halisi na sahihi. Duniani leo watu tunaishi katika hali ya kubahatisha zaidi. Ndio maana hata tuliookoka leo anaweza akaanza hiki, kesho kile, kesho kutwa hiki. Hata wale ambao tuliamini ya kwamba ndani yao kuna zawadi maalum, kuna gift maalum, hata wao nao siku hizi wanabahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, maandiko yanaelekeza kuwa hata katika Agano la Kale wana wa Israeli walikosa baraka za Mungu, walikosa mwelekeo zaidi, hata wakazunguka jangwani miaka 40 kwa sababu sauti ya Mungu ilikoma katikati yao. Sauti ya Mungu ilikoma katikati yao. Zaburi ya 95, Zaburi ya 95 inaeleza jambo zuri kabisa hapa. Zaburi ya 95 mstari ule wa 7 na wa 8. Mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi: kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wa mikono yake. Ingekuwa heri leo muisikie sauti yake, msiifanye mioyo yenu kama vile watu huko Meriba, kama siku za Masa jangwani. Haleluya! Watu walishindwa. Sababu kubwa ya Musa kutokufika Kanani si kwa sababu ya dhambi nyingine yoyote, ni kwa sababu alisikia sauti ya Mungu, lakini hakuitii sauti ya Mungu kama ilivyomwelekeza kule katika maji ya Meriba. Na watu wengi hata wanaosikia sauti ya Mungu, wengine wanasikia lakini hawako tayari kutii. Ndio maana Mungu akamwambia Samueli amwambie Sauli, kutii ni bora kulikoni sadaka. Kutii ni bora kulikoni sadaka. Watu wanapoacha kuisikia sauti ya Mungu, wanaanza kuishi maisha ya kubahatisha, maisha ya kupapasa, maisha ya lawama. Sikiliza, sauti ya Mungu si tu kwamba inaleta faraja, bali ni kwa ajili ya kutupatia sisi maelekezo sahihi ya kutupeleka kwenye ushindi na ukombozi wetu. Kuna vitu vidogo vidogo. Unajua, leo adui ametumia hiyo opportunity ya watu kutokutaka kusikiliza sauti za Mungu kibinafsi, na akatuletea Ombwe kupitia watu wanaoitwa manabii, na kupitia hao shetani akapanda watu wanaoitwa manabii wa uongo ambao wamegeuza maisha ya watu na kuleta uharibifu mkubwa kinyume na Mungu alivyokusudia. Naomba unielewe sana. Mungu, karama na huduma ya kinabii ilikuwepo tangu katika Agano la Kale, lakini utendaji wa karama ya kinabii katika Agano la Kale ni tofauti na utendaji wa karama ya kinabii katika Agano Jipya. Zamani watu wote walipaswa kwenda kusikiliza kwa kuhani au nabii peke yake, lakini leo Mungu ametufanya kupitia dhabihu ya Kristo pale Calvary, ametufanya sisi sote kuwa makuhani. Maana yake tuna uwezo na sisi wa kusikia maelekezo kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna vizingiti vinavyosababisha watu wasisikie sauti sahihi za Mungu. Hata wale ambao wana macho ya kuona, wenye huduma za kinabii, hata na wao nao wanaona kwa kuscratch. Kuna vitu ambavyo vimefunga akili za watu, kuna vitu ambavyo vimezuia akili za watu na kusababisha watu leo wasisikie sauti ya Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo la watu kuto kusikia sauti ya Mungu vizuri inaweza ikawa imegawanyika katika makundi manne ya kimaandiko. Sababu zinazosababisha watu leo wasisikie sauti ya Mungu imegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza, kelele za dunia ama cosmos. Cosmos ama ukosefu wa utulivu. Cosmos maana yake ni mfumo wa ulimwengu, mfumo wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kelele za ulimwengu zimekuwa chanzo cha watu wengi kukosa usikivu wa kuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa mfano, kelele za utandawazi. Kwa hiyo dunia ama ulimwengu umeweka shinikizo ambalo linasababisha kelele nyingi na zinazozuia watu sasa kumsikia Mungu, wakaanza kusikia vitu ambavyo sio Mungu. Kwa mfano, mitandao ya kijamii, burudani, simu za watu, kazi nyingi ambazo zinaondoa attention, zinaondoa umakini wa mtu. Sikiliza, kelele hizi ni kama kufuli inayofunga masikio ya kiroho, na watu wengi wamefungwa masikio ya kiroho. Watu wengi wanatembea kwa kubahatisha na sio kama Mungu alivyokusudia kusikia kwao. Lakini watu wengi wamekosa hii kanuni ya utulivu. Kwa mfano, Eliya, sauti ya Mungu mara nyingi haiko katika matukio makubwa kama watu wanavyofikiri au wanavyofikiri na kuamini ndivyo ilivyo. Kwenye mambo ya kutisha, kwenye matetemeko, kwenye upepo mkali, kwenye moto, bali sauti ya Mungu ni sauti tulivu ya upole, ni sauti ndogo kabisa. Inawezekana usiamini kwamba ni sauti ya Mungu, lakini ndivyo Mungu anavyosema na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ilimchanganya hata Eliya. Pamoja na kwamba Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, pamoja na kwamba Eliya alikuwa ni nabii mkubwa sana aliyefanya historia na kubadilisha historia, lakini hata yeye alichanganyikiwa. Ukisoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 na mstari wa 11 na wa 13, anasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu ukapasua milima, ukavunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika ule moto. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama malangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nayapenda maneno ya Mungu haya. Eliya alikuwa na uelewa wa miaka mingi, lakini inawezekana zile stress za kutishiwa kuuawa, ile hali aliona kama hali imechafuka, Aliona hali ya hewa imechafuka, hata akapanga na kumwambia Mungu, ni afadhali tu niue, sina sababu tena ya mimi kuishi. Eliya huyo asema, Mungu, ni afadhali mimi tu nife, sina tena sababu ya kuishi. Na ndipo Mungu akatuma malaika akamwambia, inuka ule, kwa maana unayo safari ndefu, bado hujamaliza kazi Eliya. Ni kweli ulikuwa unanisikia muda mrefu, lakini umepoteza concentration, umakini wako umeondoka, attention yako imeondoka. Watu wengi tumepoteza attention zetu, tumepoteza concentration zetu, na ndio maana leo ni vigumu sana watu wengi kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahangaiko yako, kukosa pesa, mazingira ya kazi, mitandao ya simu, kutaka kusikia habari mbalimbali za huko duniani kunachangia kiasi kikubwa kupiga kelele kwenye sikio lako la ndani na kukuondolea usikivu. Na hii hali inawapata hata wale ambao Mungu aliwakusudia wawe kinywa chao huku duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize, nisikilize. Eliya alishindwa kuzielewa zile sauti, akafikiri ni Mungu. Inawezekana kuna sauti nyingine watu wanazitengeneza wenyewe kutokana na mazingira na madhira wanayoyapitia. Watu wengi wanatengeneza sauti na baadaye wanakuja wanasema Mungu nimemsikia anasema. Kumbe katika mazingira na mapambano anayopambana nayo huku rohoni na kelele nyingi zinazopigwa kwenye akili yake. Kwa hiyo akili yake katika kujihami unatengeneza sauti zinazotaka kumletea faraja ili aseme kwamba hii ni Mungu kasema. Na ndio maana leo watu wengi wanatabiri vitu havitokei, kwa maana wamesikia kelele za vitu huku kwenye akili zao na kusababisha wasimsikilize Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya naye alikutwa na mtindo huo, akaona tetemeko akafikiri ni Mungu, akaona mvua na upepo akafikiri Mungu, akaona moto. Lakini Mungu akamwambia huko sipo. Alipotulia, alipotuliza ufahamu wake ndani ya moyo wake, Mungu akasema naye kwa sauti tulivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo duniani leo kumekuwa na ujinga wa kutokuisikia sauti ya Mungu. Watu tumekosa kujua ni namna gani Mungu anaweza kusema nasi. Tumekuwa tuna mfano wa Samueli. Samueli alipokuwa kijana hakuweza kuitambua sauti ya Mungu kwa sababu neno la Bwana, Biblia inasema, lilikuwa halijafunuliwa. Kwa hiyo kumbe sauti ya Mungu ni ufunuo. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa hajafunuliwa. Katika ile Samueli wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 anasema, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwao. Leo tumekosa watumishi wa Mungu ambao watatufundisha kwa kina na kwa kuzama ili tuweze kuijua sauti ya Mungu na kuielewa. Tumekuwa bado tuko katika ujinga. Watu wengi leo tunafundisha mafundisho ya prosperity, pesa. Ni kweli tunataka pesa, lakini kumbuka Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kuna namna tunapaswa tujiachie kwa Mungu ili Mungu apate kutupa uhakika wa njia gani sahihi ya kutembea ili tufikie hatima zetu. Sikiliza, kuna watu ni mabilionea leo, lakini wanaishi kama masikini. Kuna watu leo ni viongozi wakubwa sana, lakini wanaishi kama watumwa. Kuna watu leo walipaswa wawe na uzima na afya tele, lakini wanaishi kwenye magonjwa na stress za ajabu kwa sababu ya kutokuisikia sauti ya Mungu. Si kwamba Mungu hasemi, Mungu anasema. Na nisikilize nikwambie, si kwamba kila tatizo ulilo nalo Mungu ataleta nabii kuja kukuambia. Mungu anataka kila aliye mtoto wake aisikie sauti yake. Na hii ya kutaka kwamba kila kitu uambiwe na nabii imesababisha shetani kapanda mbegu mbaya kwa watu wanaojiita manabii. Hata wengine wanaenda kutafuta roho za utambuzi ili waje waseme, kwa sababu wakija anajua bii yake utaachilia pesa tu kwa ajili yake. Na huu ni ujinga. Ni wakati sasa wa kugeuka.
Kumekuwa na njaa katika dunia. Njaa si ya kukosa chakula, njaa si ya kukosa chochote, mavazi, bali ni njaa ya kutokuisikia sauti ya Mungu. Tumekuwa wajinga kwa sababu bado neno la Mungu halijafunuliwa kwetu kama mtoto Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ana njia mbalimbali za yeye kusema na sisi. Njia mbalimbali. Neno la Mungu ni njia ya yeye Mungu kusema na sisi. Roho Mtakatifu ni njia ya yeye Mungu kusema na sisi. Haleluya. Wengine wanasemeshwa kwa njia ya maono, mafunuo na kadhalika. Nisikilize. Samueli alihitaji msaada wa Eli ili kuelewa utaratibu. Kuna wakati unahitaji kufundishwa. Leo kumekuwa kuna uhaba wa mafundisho sahihi ambayo ni ya msingi, na tunafundishwa vitu ambavyo ni matokeo ya kama tungeijua sauti ya Mungu tungevipata kwa urahisi. Haleluya. Mungu ameweka kila kitu mbele yetu, lakini tunahitaji sauti yake kutuambia hiki ndicho na hiki sicho. Huu ni wakati na huu sio wakati kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji. Eli alikuwa na uelewa wa namna gani Mungu anasema, pamoja na kwamba alikuwa kwenye ombwe la dhambi, lakini alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anajua sauti yake. Na ndio maana unaanza kuona anamfundisha hatua ya kwanza ya namna gani Mungu anaweza kuendelea. Sikiliza, Mungu anataka kusema na wewe, lakini anataka attention yako. Musa aliona kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Inawezekana alipita mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini moyoni mwake alipozingatia akasema, nitageuka sasa nione maono haya ya ajabu ya kwamba kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Ndipo alipogeuza huku ndani. Kuna vitu vingi Mungu anasema na wewe, lakini unavigeuza kuwa kelele, unavigeuza kuwa sio kweli, lakini Mungu anasema na wewe. Ni lazima upate nidhamu ya kiroho. Tumekosa nidhamu ya kiroho, na ninaamini ya kwamba ni wakati sasa tunapaswa kupata nidhamu sahihi ya Mungu ili tuweze kujua nini Mungu anataka katika mustakabali wa hatima zetu. Una hatima ya thamani sana, mtumishi wa Mungu. Una hatima bora sana, mtumishi wa Mungu. Lakini ni muhimu sana tujifundishe kuisikia sauti ya Mungu. Kuna wakati huko nyumbani kwako na mke wako, Mungu anaweza kuwa anataka kukusemesha kitu ambacho ni very sensitive, au kitu ambacho ukishindwa kukipokea kinaweza kikasababisha hasara kubwa au hata kugharimu maisha yako. Na kwa sababu hujui, unasubiri mpaka kesho uende umpigie simu nabii akwambie sikiliza, ni sawa, lakini utakuwa umepoteza, kwa sababu kuna vitu vinavyohitaji maamuzi ya ghafla, ya papo kwa papo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupenda sana. Kwa hiyo usiache kutufuatilia katika somo hili, kuisikia sauti ya Mungu. Nataka niende na wewe vizuri. Nataka wewe uwe mwanafunzi wangu wa kwanza wa kuielewa sauti ya Mungu ili tuweze kushinda. Ninaona kuna baraka zinakuja kwa ajili yako, lakini kuna vitu vingine vimeharibika. Sikiliza, kuna vitu vingine ni perishable, yani ni vitu vinavyooza. Sasa Mungu anaweza kukileta leo, ukisubiri mpaka kesho na kesho kutwa ukamuuliza nabii, hichi kitu kitaoza. Kwa sababu Mungu ili kufanya anatumia muda, eneo na tukio. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vya muda huu, unapaswa kubadilika muda huu ili uvipokee muda huu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kuisikia sauti ya Mungu ni kama lulu ya thamani. Kama vile lulu ilivyo na thamani kubwa sana inapouzwa, ndivyo unavyoisikia lulu ya sauti ya Mungu inageuza yale yote ambayo yamekuwa hayawezekani yakawezekana. Ni wakati wako wa kubadilisha mtazamo wako, ni wakati wako wa kumwamini Mungu. Haleluya. Basi nataka sasa unifuatishe maneno haya, wewe ambaye unatamani sasa Mungu aanze kusema na wewe. Jambo la kwanza ni toba. Nifuatishe maneno haya, sema: Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, nimesikia neno lako, ndani yangu imeamka hamu ya kuisikia sauti yako.
Lakini kwa sababu ya mazingira ya dunia na kelele za ulimwengu nimepoteza mwelekeo kabisa. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu, nisamehe udhaifu, nisamehe mapungufu katika jina la Yesu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu kuanzia sasa, kwa kuwa mimi nimeokoka sasa, niko tayari kuisikia sauti ya Mungu. Ingia ndani yangu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana 14, 16, 13. Naye atakapokuja huyo Roho ya kweli atawafundisha yote na kuwapasha habari. Atachukua yaliyo katika moyo wa Baba na kuwapasha habari. Anza Mungu kunifundisha. Ni kweli kwa nafasi na neema ulionipa kama mtoto wako, ninapaswa nikusikie, kwa maana yako maelekezo na maongozi ya kibinafsi ambayo peke yako Mungu unapaswa kunisaidia. Na kushukuru kwa sababu umenisikia katika jina la Yesu. Basi weka mkono wako kwenye moyo wako na nitaomba. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyo, mbariki. Kwa mamlaka ulionipa ninaachilia neema ya ufahamu na kuelewa ndani yake, ili aweze kusikia na kutekeleza kile ambacho Bwana umekimimina moyoni mwangu niweze kukisema kwa ajili ya watumishi wako wengi. Nami ninaamini maneno haya yatasambaa duniani na watu wataanza kuyafuata na kuyasikia, na hatimaye utanyanyua jeshi unalolisubiri katika nyakati za mwisho katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu umetenda haya. Na neno la Mungu linapohubiriwa linafuatana na baraka, miujiza na uponyaji. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali, neema ya Mungu iko juu yangu kwa ajili yako popote ulipo. Kama unaumwa kichwa, weka mkono wako kichwani, mwili mzima weka mkono wako kifuani, au chochote kile, au una mahali ambapo huwezi kushika, basi mwamini Mungu pamoja nami. Biblia inasema walipo wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote, Mungu anakuwa katikati yao. Basi nifuatishe maneno haya kwa jina la Yesu Kristo. Sema: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya uzima na uponyaji. Niponye sasa katika jina la Yesu. Basi ngoja nikuombee. Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninatikisa kila ufalme, ninatikisa kila mpango, ninatikisa kila siri inayoleta mashambulizi kwa mtumishi wa Mungu huyo. Kwa mamlaka ulionipa, imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Kwa jina la Yesu ninang'oa mapando ya mateso na magonjwa. Daudi alisema, tazama nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, hasinzii yeye anilindaye, na hata sinzia aliye mlinzi wa Israeli. Kwa jina la Yesu, kwa ajili ya shida hiyo leo ninaitangazia uzima na uponyaji. Majibu yaliyoshindikana kwa miaka mingi akayapokee katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Unangoja nini? Subscribe, comment na ushare channel yetu. Tupe mileage kwa ajili ya kuwafikia wengi, kwa kutusaidia na kutuunga mkono katika hayo. Mungu wa mbinguni akubariki. Kaa umebarikiwa. Tukutane kwenye episode inayofuata kuisikia sauti ya Mungu. Haleluya, haleluya. Usikose hata episode moja, kwa maana kila episode imejaa ushindi mkuu kwenye maisha yako. Mungu akubariki. Amen. Basi nakutakia baraka za Bwana, ubarikiwe sana. Haleluya.